Welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Inakuletea vitu moto moto. Mi kazi yangu ni kuanalyze. Huyu jamaa anaita William Ruto. Alituchezea akili, alituchezea mind, amecheza na akili ya watu. Ni kwa sababu ya Wakale na Kikuyu hawataki kusikia maneno. Kwa sababu ya tamaa ya Wakale na Kikuyu, wanaona tu kiongozi ya Kenya inafaa tu wao, hakuna mtu yote. Kwa sababu ya tabia yao ya corruption, kwa sababu ya tabia yao ya uwizi, kwa sababu ya tabia yako ya uongo. Hataki mtu yote aingie pale ajue siri zao. So wacha watu wote waumie. Kuna tweet hapo imetweetiwa na Citizen TV inasema hivi: "The President Ruto, I think what Rigathi Gachagua is trying to say, well, it is true that first we must serve all Kenyans equal. We must to the extent possible spread appointment across the country." Huyu jamaa swali aliulizwa swali aje? Ile remark ya Rigathi Gachagua kusema hii SIRIKALI yao ni kampuni, ni kampuni ya watu wawili, kampuni ya William Ruto na Rigathi Gachagua, ni kampuni ya Kikuyu na Wakalenjin. So watu wengine wakikuja lazima wakuwe shareholder, lazima wajue wanagawiwa vitu aje. Unajua kampuni kama kula kwa watu wengine, wengine na kuanga kuna kitu unapewa. So naulizwa bila Gachagua anasema SIRIKALI ni kampuni. Na kampuni tunajua bila inaendeshwa kampuni. Lazima kuwa na CEO, shareholder, nini nini. Hao wengine si ma shareholder kwa hii kampuni, hawana kitu naweza sikizwa. So msikizeni bila alikuwa anahojiwa. Sikia.
Naomba tuukate mzizi wa fitina kwa swali lake Ayub. Kwa hivyo sasa hivi unaweza kuambia Wakenya kwamba matamshi ya naibu wako unayakana na kuyakashifu kwamba serikali yako si kampuni ya hisa.
Haya ni mambo yako.
Kwa hivyo unamuunga mkono basi?
Haya ni mambo yako.
Tuambieje Wakenya?
Nimewaambia, yule bwana ni mtu mwenye ako na anaweza kujieleza. Mbona nyinyi mnakuja kumleta hapa, kumleta kwa mjadala hapa? Mumemuuliza yeye akakataa kuwaona.
Tumeleta maneno yake,
Mbona mnaleta maneno yake na ni mtu mzima?
Kwa sababu
ako na akili timamu.
Wewe ndio kiongozi wa serikali.
Mbona msiende nimewaeleza msimamo wa serikali ya Kenya. Sasa ile imebaki mtafute, anaitwa Riggy G. Mtafute.
Asante.
Excellency.